Haleluya. Kichwa hiki ni kila kitu.
Oh, sawa.
Kutembea umenyoka ni hiki. Kutembea umekunja, au kunji ngumi, sio mikono inayokunja ngumi, ni hapa panakunja ngumi.
Amina, amina.
Kutembea unajiamini, usizani ni hapa hapa pana nini? Pana nini? Kuongea maneno yaliyopangika, hapa pana nini?
Amen.
Amina, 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 amina.
Kuna watu hujui mguu wa kushoto ni upi. Unacheka kwa staili yoyote, unasema ndio mlivyozaliwa. Unasema kwetu ndio tunavyocheka. Amna shida mlizokutana nazo kwenu ndio zilizotengeneza kinywa mnacheka hivyo. Utaona siku utakapokuja kupata hela utabadilisha hicho kicheko.
Kweli, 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 kweli.
Siku kija kupata hela utabadilisha huo mwendo, utajikuta tu kabisa na wewe kumbe umo, kumbe unaujua ule mwendo wa siku na ndefu.
Ah, ni kweli baba.
Bila kufundishwa. Shida zako ndio zinazokufanya utembee unavyotembea, uongee unavyoongea.
Kweli, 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 kweli.
Lakini nataka ufahamu, jeuri ya mtu haianzii amepata nini.
Hallelujah, hallelujah.
Jeuri ya mtu inaanzia amefahamu nini.
Hallelujah.
Amefahamu nini? Mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Itaweka huru.
Amen.
Mimi Mbarikiwa sihubiri uhuru katika ulimwengu wa roho, nahubiri uhuru kila mtu anajua uko huru. Kila mtu anajua uko huru, kila mtu. Kila mtu. Kila mtu awe anatamani kwa macho ya rohoni na macho ya mwili. Anasema ningetamani kuwa kama huyu.
Amen.
Sio kuwa huru ambao huelewi uhuru wako huko katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa mapepo, ulimwengu wa mapepo. Ulimwengu wa roho ni nini? Ulimwengu wa juu kufikirika, ambao unaonekana kupitia mwili wako.
Ndio.
Ulimwengu wa juu, yani ulimwengu ambao mtu akijaribu kufikiri umefikaje ulipofika hakumalizi. Uko juu, uko mbali sana. Anakuangalia kwa wiki mbili ulizokaa ulikuwa mvuta bangi, kubadilika kama hivi. Kweli Mungu yuko. Kweli Mungu yuko. Sio kwenye ulimwengu wa roho. Huyu kijana tuwasafiri naye alikuwa mvuta bangi na mwizi wa pale Mwanjala, vibaka wale vibaka. Mvuta bangi, mlevi na mwizi. Kipande kikubwa hata Mbeya pale wanasema kikosi kazi mna Mungu kwa sababu ya mabadiliko. Wanaona vijana anabadilika, anabadilika. Macho ya mwanadamu yoyote, ya mwanadamu yoyote yanasema kweli Mungu mbinguni yuko. Huo ndio ulimwengu wa roho, yani kufanyika mambo makubwa ambayo ukiyapima kwa akili ya kawaida inagonga mwamba. Hili kwa ubinadamu haliwezekani isipokuwa kwa Mungu Mwokozi. Huyo ndio Mungu. Mnaongea ulimwengu wa roho, ulimwengu wa bangi. Huu walioleta wazungu wamewachanganya nao. Nimebadilika katika ulimwengu wa roho. Nimebadilika ulimwengu wa bangi. Ulimwengu wa roho ni ulimwengu wa kushangaza. Haujasoma kama hivi nilivyo, lakini unajijua ni mtu unaweza ukafanikisha lolote, ukafanya lolote, na ukawa unafanya mambo makubwa ambayo mtu wa aina yoyote anashangaa, anasema huyu kwa uwezo wa Mungu tu aweza kuishi hivi na kufanya haya. Ndio ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho. Kwenye ulimwengu wa roho mimi nimebadilika. Wewe unasema kanisani tako moja limebaki nyuma, huna habari kwamba limebaki nyuma. Unakwenda. Kwenye ulimwengu wa roho mimi nimebadilika. Unacheza unafikiri unatembea unafikiri unacheza. Umebadilika kwenye ulimwengu wa roho. Ufahamu wako ukifahamu sawa sawa, automatically unakusmatisha huku mitaani. Unakusmatisha huku nje. Unakuwa ni mtu fulani, unafanana na picha ya milele unayotaka kuwa nayo duniani. Ukikunja ngumi unafanana na picha unayotaka kuwa nayo. Ukikaza macho unafanana na picha unayotaka kuwa nayo. Ukitembea unafanana na picha unayotaka kuwa nayo. Watu wasipoiona picha kwa kuongea na wewe.
Anasema huyu anakwenda kuwa moja, mbili, tatu. Haleluya! Unafahamu nini? Unafahamu nini? Usahihi wa utakachofahamu utakupa raha ya kuishi katikati ya kilindi cha maji, tena kwenye giza. Hauvurugiki, hauvurugiki kwa sababu huna hela. Umefahamu vibaya.
Kweli baba, kweli.
Mwanzo 1 Biblia inasema moyo wa Mungu ukatulia katikati ya bahari, katikati ya kina cha maji, tena penye giza. Huwezi ukatulia wewe penye kina cha maji, tena penye giza. Pembeni tu ya bahari hapa huwezi.